Kama sasa hivi hakuna timu sisi watu wa Simba tu ambao hatutaki kukutana nayo kama Yanga.
Kwa nini sasa?
Hata mechi ya tarehe 1 inabidi hatuitaki sisi. Mechi ngumu bwana. Wale kwa sababu Yanga wanatuweza yani wanatuweza in and out. Yani sisi ni mwembe wao uani, wakiamua tu wanatingisha wanadonoa.
Usajili uliofanyika dirisha dogo ndio bado una wasiwasi?
Haya maneno ya kishabiki tu labda uongee.
Basi Gwe umwamini?
Anamwamini lakini sio sasa hatuna uongozi kaka. Hatuna uongozi, inataka uongozi. Kwa namna hiyo ya kusema tunategemea nani? Sasa hatuitaki mechi ya Yanga kabisa. Hatutaki mechi ya Yanga.
Inaweza ikatokea labda pengine mkakimbia labda.
Ikiwezekana tukimbie tu. Ikiwezekana tuikimbie tu mechi ya Yanga. Ikiwezekana tukimbie tu. Hatuitaki mechi ile.
Bali haiwezi kuwa Simba atakuwa bado imeshafanya muunganiko tayari.
Tuikimbie tu kama tulivyokimbia Zanzibar. Zanzibar si tulikimbia. Tuikimbie tu Zanzibar yenyewe tulikimbia ile.
Wasiwasi ndani ya Yanga ni nini sasa?
Yanga wana uongozi mzuri, wanajua kupanga.
Timu hawana.
Hawana timu lakini wanavyoifuata kwa mfano kwenda kucheza na sisi, kucheza na timu ya kucheza na Simba, wana hata kesho akiitwa uwanjani. Ya kucheza kwingine wanaona. Kucheza na Simba. Yanga.
Jana anacheza na National Al.
Yanga Simba, timu ya kucheza na Simba hata asubuhi ipo. Hata waambie ile Yanga B, yani ya timu ya kucheza na Simba ipo, yani hata ukiambia bwana leo tarehe ngapi? Leo tarehe 4. Ya bwana baada ya kutoka kule tarehe 10 tunakipiga na Simba. Inapigwa na tunapigwa.
Kwa hiyo timu ya kucheza na Simba muda wote kwenye Yanga ipo.
Ipo muda wote. Sisi lakini sisi hatuna timu ya kucheza na Yanga. Sisi tuna timu ya kucheza na timu zingine, yani sio ya kucheza na Yanga. Yanga ashatuweza baba, hatuna hapa kutokea. Ametukabia kwenye kona. Kwa hiyo bila uongozi ile kwa upande wa Yanga sasa kucheza Simba na Yanga hilo alihitaji kocha.
Alihitaji kocha.
Alihitaji kocha.
Hata Ali kama anaweza akasimama.
Hilo nakwambia linahitaji uongozi. Ili tuifunge Yanga ni uongozi. Bila uongozi bora tuikimbie mechi. Mechi sasa hatuhitaji kukutana, hatuhitaki Yanga sasa hivi. Sasa hatutaki kukutana na Yanga sasa hivi. Hatuhitaji kukutana na Yanga.
Unaweza mkazalika tena kwani?
Akaweka tena story nyingine ya kutufunga. Anaweza akatufunga back back hiyo miaka 10. Piga sana bwana.
Yanga anaweza kufunga mara 10.
Watu waache bwana, tupumzishe kidogo jamani. Si kila siku, kila siku. Mechi ya Yanga mimi siwezi kuizungumzia. Nenda kucheza na Yanga.
Pengine ungetamani nini kwamba kabla mjakutana Yanga unatamani labda ndani ya Simba kubadilike nini?
Uongozi. Yaani mimi hilo nijibu, yani ukiniuliza muda wote, unauliza swali la libadilike nini nitakujibu uongozi. Swali la pili uongozi, swali la tatu uongozi. Sio uongozi mmoja, sijui Mo tu, sijui nani, uongozi wote utoke.
Pale Simba kuna tajiri yote ambayo unaona kabisa anaweza akafaa kuiendesha Simba.
Kwani tajiri, kwani wakati Yanga anapitia shida wewe ulijua kwamba GSM anaweza kuja kuiongoza Yanga? Ulikuwa unajua? Lakini sasa alipatikana. Baba ukiwa na wewe, kwani ukiwa unatoka hivi, ukiwa unatoka unaenda kutafuta kitu, unaweza kujua unakipatia wapi. Ila huko kwa njiani ndio utakipata, utakutana nacho kwa barabarani. Mungu atakukutanisha na kitu sahihi. Tunaomba Mungu atukutanishe na bosi sahihi. Ule bosi atoke sasa hivi. Hakuna mwindi anayeongoza mpira bwana. Hata hivyo hapo alipofanya katufanya pakubwa sana, kavunja historia. Mimi na mpira wapi na bwana atoke bwana, atoke bwana. Shafanya panatosha, atoke Mo, atoke, atuachie timu yetu. Atoke. Watu wanashindwa kumwambia atoke. Watoke. Na kwa sababu sasa hivi sio kuna watu shaenda kuongea na kuwauliza kuhusu kugombea wenyekiti, kuhusu nini. Walidiriki kutuambia hatuwezi mimi wewe mtu mimi ni mtu wa maana kabisa nilimfuata na anaweza kabisa niliongea naye kabisa, ni mtu niliongea naye anaweza kuiongoza Simba na kila kitu, akaniambia hatoweza kwa sababu ya ule muhindi. Na akaniambia siku nyingi tu tangu mwezi wa pili mwaka jana, sio mwezi wa pili mwaka jana. Akaniambia yule muhindi ndio changamoto. Ana muhindi ndio changamoto. Ndio anatuletea changamoto. Kwa sababu ile ni changamoto, muhindi yeye anataka uingie kwenye mfumo wako. Si ndio maana kina Mgabi Mkwabi aliondoka. Mkwabi aliondoka kwa sababu ya mambo hayo. Kwa hiyo tukiendelea hivi hatuwezi kwenda kokote. Na ule muhindi aliongoza mwanzoni, sasa hivi hawezi. Ashapigwa marufuku na familia, asitoe tena hela.
Sasa Maxi, nataka uniambie utofauti wa GSM na Mo Dewji upoje?
Tofauti ya wa Garibu na Mo Dewji. Garibu hela yake sio mpaka aombe familia au sio mpaka bodi ikae. Unajua hujajua kinachofanyika. Kwanza Garibu anamwamini engineer. Bwana boss, kuna mchezaji bwana yuko 1 2 3. Sisi tunataka hela tukamchukulia mchezaji sababu yuko anaonekana anaweza kucheza, anaweza kutufikisha sehemu. Anaweza yeye. Kwa hiyo yuko vizuri yeye. Anataka shilingi ngapi? Kiasi fulani. Poa, nenda kamfuate. Umeelewa sijui? Nenda kamfuate. Yaani wewe unafanya biashara na mtu, mfano una sehemu unafanya biashara labda ya kununua mzigo.
Unampigia bosi wako sababu anakuamini. Bosi, kuna kitu nimeona 1 2 3 na biashara nimeona hapa, tukiweka pale kwetu tutaenda. Bosi anakuambia itaenda itaenda poa, nenda kaichukue kalipie. Na kutumia shilingi ngapi inahitajika? Inahitajika kiasi kadhaa, inalipiwa, unaenda kuichukua. Tofauti na bosi mwingine ulionaye, nimeona bidhaa wapi? Kuna uhakika itafaa? Basi ngoja nitakujibu, subiri. Anakaa, unakuja unipigie simu tena kesho. Haiwezi kupungua kidogo bwana. Unawaka kweli itatuingizia. Ngoja basi nitakujibu. Kesho tena. Kesho kutwa tena. Mtondogo. Kuna nini hapa?
Huo ndio tofauti wao.
Tofauti ya hapo, mtu anatoa hela keshi na mtu ambaye anakuambia subiri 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 subiri. Ndio tofauti hapo.
Mwisho wa siku ndio kuleta kitu ambacho sio sahihi.
Ndio maana unaona tumemtaka Okello. Okello tunaweza kumtoka tangu chani. Tangu dirisha kubwa. Tukaambia wewe mara sio anataka hela kubwa. Mbona engineer aliposema anamtaka tu ameenda kumchukua chap amemleta hapa. Kitu kizuri kinahitaji gharama. Wewe unakuletea wachezaji tuache tu bwana, sababu wachezaji wenyewe unaweza kaongea hapa baadaye akakutukana akacheza vizuri, lakini sijui, ngoja tuone.
Lakini imani unayo ya wachezaji walioingizwa wapi?
Kama wanaweza wakacheza vizuri, watu waone.
Kwa upande wako kama Chama anaweza kaisaidia Simba tena?
Chama. Kwa sababu sasa hatuna wachezaji. Hatuna wachezaji. Mbona pale Yanga hakuweza kucheza? Japokuwa wachezaji washai kutoka Yanga wakaenda wakashatoka Simba na Manuel Okwi wakina Kaseja wakashindwa kufanya vizuri kule Yanga, waliporudi Simba wakafanya vizuri. Tushai kuona hivyo vitu. Lakini kwa Chama, kwa sababu hatuna mchezaji aina ya Chama, tutacheza kwa sababu sio atakuwa bora, atatusaidia, hana ubora atatusaidia. Sababu sisi hatuna wachezaji.
Kibabage.
Kibabage anafaa sana kwa sababu hatuna mchezaji wa namna ile. Tunaweza kutafuta tena namba 2 wa
Yanga alishindwa kwa Yanga.
Mchezaji kushindwa sehemu, hata nani alishindwa kwetu Israel Mwenda. Pale Yanga sana anacheza. Wao kushindwa kwa sehemu moja sio swala. Naweza mtu akajibu akashindwa sehemu, akaenda sehemu nyingine akafanya zake babake, usiangalie kama nani alishindwa pale kwetu. Nani? Sasa alikuwa hapa achezi kabisa kwa Kapombe. Alafu saa nyingine kuna hizi timu zina mambo yao bwana. Simu Yanga. Mambo yake unaweza kaenda kucheza usicheze kabisa, unaenda sehemu nyingine ukacheza. Kwa sababu kwa mfano uwezi kuniambia Israel Mwenda na nani, mimi Israel Mwenda ukaniambia yani kwa Kapombe. Israel Mwenda anacheza vizuri sana lakini Kapombe. Sio Kapombe ujue Kapombe. Kapombe sio yani mtu wa kuchezea nani dakika 90. Ule anacheza first half atoke. Hawa.
Nataka uniambie tumalize kuhusiana na Yanga. Yanga mpaka sasa hivi ina pointi 5 za klabu bingwa, lakini yupo nafasi ya 3 akizidiwa kidogo na nani, na FAR Rabat, ambapo wanaenda kukutana tena tarehe 7. Unaipa nafasi ya asilimia ngapi ya kuweza kutoboa katika kwenda robo finali ya michuano ya klabu bingwa?
20.
Asilimia 20.
Za kutoboa.
Sababu gani unawapa asilimia 20?
Ile ndio nafasi yao, nafasi yao tu ndio ile mpaka kundi linaisha. Ile ni nafasi yao. Sababu Yanga sio kwamba ana kocha kaka.
Ana kocha.
Hana kocha. Mpira unacheza na kocha. Hana kocha. Hana kocha. Afu kule mipango ni haiwezekani. Walifanya mpango mmoja tu pale. Hivi unajua Yanga pale walipostahili kuwepo. Walifungwa ujue Zanzibar pale, unakumbuka walifungwa goli. Wale watu wale nani walirudisha goli ujue likakataliwa. Kwa hiyo yani wale pale pointi sio za kwao, wana pointi 2 za wizi pale mpaka sasa hivi. Wale kwa wana pointi hizi 3. Goli lilifungwa Zanzibar pale. Au wewe kuangalia mpira kaka?
Niliona goli lilikataliwa na refa.
Liliingia alikuingia. Wewe ni mtu unaangalia mpira. Lile Lile goli lina shida gani?
Kishakataza maana alikuwa sahihi.
Lile goli lina shida gani?
Sasa mimi sio mwalimu pale.
Wewe si unaangalia mpira. Lile goli lina shida. Ongea ukweli. Lile shida lina shida gani lile goli?
Ilikuwa sahihi. Yes sir. Refa.
Ila sasa useme ila sasa ni kwamba ile ni kwamba tu ni makosa ya kibinadamu wanaozungumza. Sasa kama refa jana makosa ya kibinadamu hata kesho kutwa.
Kwa hiyo Yanga hawezi kupata faida labda pengine katika hayo makosa yakawa upande wake.
Kama Mungu wakao peke yao atapata kila siku. Ile shaka kutokea mara moja inatosha.
Na kikosi cha Yanga namna kinavyocheza sasa hivi na FAR Rabat tukitazama ili.
Hawana sasa, hawana mwalimu. Mwalimu yani unajua mwalimu ndio anakuwa na mbinu. Unajua mpira wa sasa hivi ninakwambia tena. Nenda kafanye research. Na mashabiki wote na wanaonisikiliza na watakao nisikiliza wakaangalia wakafanye research. Usifanye hapa kwetu tu, waende research wakafanye kote. Ndio maana Fadlu alivyofanya na Simba hapa, wale Raja wakamuona wakasema huyu anafaa kuwa na sisi, wakatia hela. Kwa sababu gani? Waliona kwamba amefundisha timu ambayo ya kawaida lakini imefanya. Kwa hiyo kila mtu ni kila mpira sasa hivi duniani unachezwa na kocha. Wale hawana coach, hawana mwalimu.
Wakipata mwalimu mzuri watafanya vizuri. Yanga amewekeza sana lakini wanashindwa kuwekeza sehemu ya kochi. Wawekeze sehemu ya kochi ili washinde.
Sasa Simba unaishauri ielekeze wapi nguvu zake sasa wakati huu?
Sasa tutaeleza hapo kama sio kwenye ligi na federation hiyo CRDB Federation.
Wapi katika nafasi yake kwenye ligi kuu?
Kwenye ligi kuu. Wakijipanga vizuri tutachukua ubingwa.
Inawezekana.
Ubingwa unawezekana kuchukua. Ubingwa tunachukua.
Kwa hiyo tuna imani kwamba Simba anaweza akachukua ubingwa msimu huu.
Yes. Yaani wakibadilika. Lakini tukiwa na Mo na hao watu wengine sijui, lakini ila akibadilika anaweza akachukua, lakini wabadilike, lakini uongozi, kuna uongozi ule mwaka huu unaweza tukatoka tu hapo Choalolo.
Hivi ni kweli Simba msimu ule uliopita Simba alikuwa anabebwa sana na marefa?
Yaani swala la kubebwa kwa sababu kuna timu zinanunua, unajua mpira wetu wa mimi sina uhakika kwa sababu vitu vingine Unaweza ukaletewa ambaye ulete evidence.
Amikiwa sana.
Hamna, ni makosa ya kibinadamu.
Nasema penalti zilikuwa zaidi kuliko magoli yaliyokuwa nayo.
Si makosa, si watu walikuwa wanafika miguuni, si watu wanapewa hela na timu nyingine ilikuwa inasajiliwa timu ngapi kwa mfano. Umeona juzi nimesema Mashujaa. Umeona Mashujaa si walikuwa wanatoka kucheza na Yanga. Umeona kwa maigizo, Mashujaa amefunga goli 6. Yaani ni maigizo. Ila kwa mtu mwingine asijue mpira anasema Yanga bora, yaani ni maigizo. Mbona hajaenda kufunga nani sasa? Mbona anashindwa kwenda hata kuscore hata goli 2 kwa hali?
Mashujaa wanaweza kuifananisha na Ahly.
Wanacheza mpira gani? Si mpira wa miguu. Mbona hajafunga magoli? Mbona hajafanya lolote? Alipoenda kucheza na Mashujaa na nani na Ahly. Lakini amepiga Mashujaa goli 6 hapo, maigizo tu. Timu mnatoa mfuko huu unaweka mfuko huu. Kwa sababu si wenyewe tulikuwa si Simba wenyewe kipindi zamani Mo anaisajili na Mungu, shai kuifunga na Mungu sisi. Lakini alipotoka na Mungu hajawahi tuliwahi hata kutufanyia hata sare, hata kutugomea hata sare. Huwezi kwa sababu ni mtu kama mtu na kaka yake.
Kwa hiyo kuna mbinu zilifanyika hapa mpaka mnafunga goli 3.
Nani?
Na Mungu.
Na Mungu kipindi kile za kipindi kile wanadhamini na Mo, sasa hivi na Mungu si walisha tu kazia mara kibao tu sasa hivi.
Sasa hivi kwa sababu yupo na nani Mgunda ndio maana mnafunga.
Ile amefungwa kimpira tu. Sababu kuna kimpira afu kuna kushindwa, ile kushindwa tu kimbinu. Kuna mipango na kuna kufungwa. Nakwambia hivi, nenda kaambia hivi viongozi wa Simba waache ujanja ujanja. Tukachukue ligi na CRDB. Na nakwambia hivi Yanga nao waambie hivi. Huo ujanja ujanja akaulete kafu, ujanja ujanja ni hapa tu kununua hizo mechi na kufanya nini na mipango mipango, sio kuloga, sio mambo gani takataka gani, ni hapa hapa.
Anajifunza mbinu nyingi za huko kwa watu walioendelea juu.
Siwezi kumkosea engineer kumwambia ajui. Anajua sana, lakini kwa kule ni level zingine kwa sababu wale ni watu waliendelea, hizo mbinu walizijua zamani.
Aje walianza hivi hivi kama ambavyo unavyoona.
Wale walizijua zamani. Bado wananyonya kuku. Huko bado.
Ikitokea Yanga kafuzu, itakuwa ni kwako utaichukuliaje?
Itakuwa bahati ya mbwa kupendwa na mzungu. Itakuwa bahati ya mbwa kupendwa na mzungu.
Kwa hiyo wewe hautaamini au utaamini?
Itakuwa bahati ya mbwa kupendwa na mzungu. Itakuwa tu mpira si una maajabu yake. Ndio maana siwatoa kabisa, nimewapa asilimia 20. 20 kufuzu.
Asilimia 20 ndogo sana.
Ndio hizo sasa nimewapa.
Unaweza kusema naweza kafuzu, ungewapa hata 50.
50 za watoe wapi? 20. 50 watoe wapi? Si wana yani 20 ndio wanapata watu. Hawana kocha. Hawana kocha kaka. Hawana kocha.
Bwana tunamalizaje sasa?
Tumalizaje? Tumalizie na lipi? Tumalizie hivi. Tumalizie kuambia hivi. Viongozi nani, nimalizie na upande wangu wa Simba mimi. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba. Tuimbe wimbo mmoja wa kutaka mwekezaji aondoke, tupate mwekezaji mwingine ili tuweze kwenda pia. Tupate mwekezaji aondoke, tupate viongozi, mwekezaji aondoke, tuimbe wimbo mmoja mashabiki, mwekezaji aondoke, uongozi ubadilike ili tukaweze kufikia timu yetu ikafike nchi ya ahadi. Tofauti na hapo tutaendelea kulia miaka 10, tutapigwa baki tubaki miaka 10, Yanga watachukua mpaka watafikisha vikombe 40.
Kwa hiyo unamaanisha Simba hamna umoja sasa?
Simba sishakwambia tuna nguvu mbili.
Na nguvu mbili.
Kuna nguvu ya mwekezaji, kuna nguvu ya wanachama. Tuimbe wimbo mmoja. Tuimbe wimbo mmoja. Watu waache uchawa uchawa, watu waache kupokea pokea hela, watu waache njaa.
Na msupport Mo sasa hao watafanyaje?
Ndio waache njaa, wao ndio wanatukosti. Waache njaa.
Waache njaa na Friends of Simba na waache mambo yao, tuungane tuwe kitu kimoja, njaa ziachwe na ujanja ujanja uachwe, tusonge mbele, timu yetu mbele, ili ile slogan ya nguvu moja iwe slogan ya nguvu moja kweli. Sasa hivi tusiwe nguvu mbili. Basi.
Shukrani sana.
Asante sana.